Chama cha ACT Wazalendo Hamadi Yusuph amesema chama hicho kikiingia madarakani, kazi ya kwanza itakuwa ni kuweka nidhamu serikalini ili kuhakikisha vitendo vya rushwa vinakwisha. Ametoa kauli hiyo kwenye mkutano wake wa kampeni aliyofanya mjini Babati mkoani Manyara. Mwandishi wetu Zakaria Mtigandi ana taarifa kamili.
Katika mkutano wake wa kampeni uliofanyika katika uwanja wa Kwaraa mjini Babati, mgombea mwenza huyo wa urais kupitia ACT Wazalendo amesema kwa kipindi cha miaka 50 Chama cha Mapinduzi CCM hakijafanya lolote tofauti na kuendekeza rushwa iliyosababisha umaskini.
Lakini taifa letu Tanzania, pamoja na umri huo, bado taifa letu ni changa, taifa letu ni masikini, Watanzania wako taabani kweli kweli.
Yusuph anasema kitu kingine kitakachopewa kipaumbele endapo chama hicho kitaingia madarakani ni kuboresha sekta ya elimu na kupitia mikataba yote ya wawekezaji.
Ni lazima tupitie upya mikataba yote iliyoingizwa kati ya serikali ya Tanzania na serikali za mataifa mengine duniani ama na makampuni.
Naye mgombea ubunge jimbo la Babati mjini kupitia ACT Wazalendo Biana Maria anasema kipaumbele chake ni kushughulikia afya.
Pia wazee wetu wamekuwa wakifa mara kwa mara kwa sababu ya kukosa matibabu yenye umuhimu. Iwapo mtanipa ridhaa hii tarehe 25 Oktoba, pia wazee hawa nitakuwa nimejenga ofisi ya hospitali ya Mrara ili nihakikishe wazee wetu wanapata matibabu bure.
Mgombea mwenza wa chama cha ACT Wazalendo Hamadi Yusuph pia amewaombea kura wanaowania nafasi za udiwani kupitia chama hicho katika jimbo la Babati mjini. Zakaria Mtigandi, Star TV, Manyara.